Vijana inatakiwa tuamke, tuchangamke, tuijenge nchi yetu, tuijenge kitongoji chetu, tuzijenge wilaya zetu, tuwe fiti foteti. Umeona, hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kujenga kitongoji chetu badala ya sisi wenyewe kushikamana. Umeona, tushikamane ndipo tujenge kitongoji chetu, au sio bwana? Maanake mnakaa vijana kazi vijiweni, oh sijui hivi na hivi, hakuna lolote. Mimi Mtanzania bwana, mchawi ndui tu, sina cha leseni tena endesha bodaboda utasikia. Mimi sina cha leseni, sina cha nini, mchawi ndui tu, kwani tuko Sauzi hapa? Sauzi ndo mpaka utembee na metambulisho kibao na nini, lakini hapa mimi najulikana tu. Mtu akini nini akifunua ndui anajua ndo mwenyewe huyo. Ah, sio hivyo. Mambo yabadilika, twendeni kidigitali, umeona? Na tukichagua viongozi tuchague viongozi bora, so bora kiongozi tu, umeona? Kiongozi anamwaga minoti yake na nini, anakuteka kisaikolojia. Wewe unafikiri akimwaga minoti yake akiingia kwenye kile kiti atakumbuka nini? Kwanza anachokumbuka zaidi kwanza kurudisha minoti yake, irudi minoti yake, umeona, atengeneze na mazingira yake, umeona, ndio mambo yaende, atakukumbuka wewe. Chagua kiongozi bora, unajua huyu kiongozi nikimpa, au sio bwana, uhakika vitu atavifanya na vitu vitaonekana, au sio bwana? Tupambaneni jamani, tuweze tundu kuwapigie wenyekiti, umeona, tupigie serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Nyie hamuoni vitu vinaendelea, mafreni over, umeona, mwendo kasi, umeona kila kitu kinakwenda sawa, kila kitu kipo fresh kabisa. Tanzania imetakata, Itakate vipi? Itakate ili itakate zaidi, na maana sisi natakiwa tushikamane, umeona. Sasa hivi wenzetu wazungu wanatuhusudu, yani wanatupigia saluti, umeona, wanasema yes, Tanzania sasa inapaa na itapaa sana. Inatakiwa sisi ndio kuipaisha, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye atakuja. Sio muona tumetulia utulivu kabisa, Mtu unakaa sehemu masaa 6 masaa 7 uulizi chochote, unatoka hapo unakwenda Mwanza, au sio bwana, unafanya shughuli zako unakwenda wapi? Yani uhuru, ukisikia uhuru ndio huo, Watu wote wanapambana, wanagombana huko, wanatuhusudu, wanatuonea donge tunavokaa, tunavoishi kwa uhuru, umeona, tunajinafasi, wanatamani kuja kukaa katika nchi hii, lakini ndio hivyo tena kushnei. Ukizaliwa Tanzania sasa umezaliwa paradise. Umeona, Yaani unatakiwa ujiachie, ujinafasi. Tupambaneni sasa, mambo yazidi kuwa mazuri jamani. Mama Samia naye tumpe moyo, sio tunakaa tunaongea ongea unafiki tu. Vitu hamvioni kwani anavyovifanya jamani? Vitu vinaonekana kwa macho, hata kipofu anapapasa hivi anaona, mbona jana nilipita kuna majani, leo kuna barabara. Nyie hamuone? Vipofu wanaona, nyie hamuone? Tupambaneni basi jamani, tushikamane, tuwe ngangali fiti poteti, umeona, kwa ajili ya kuijenga Tanzania yetu na vitongoji vyetu kwa jumla. Umeona, kila kitu kanaanzia chini chini chini. Nikikwambia chini namaanisha kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, kwa mjumbe, kwa nani, ndio vinaanzia hivyo huko juu, vinakwenda tu huko, yakiharibika basi na kule mambo yanakuwa budi budi bwahe kuchi kuchi hotahe. Vijana wote, wazee, machizi, manini, wote tushikamane jamani, tukapige kura. Kauli mbiu ni kupiga kura kwa wingi. Wapinzani pembeni. Niteka pungu.